Mwendo wa saa 9 usiku, kila kitu kinaonekana shwari, masaa kadhaa baada ya wenye duka kulifunga. Ndani mna mali ya kila aina, kutoka kwa vyakula hadi pikipiki. Lakini katika hali ya giza totoro, kuna wengine wameamua huo ndio wakati wa kuvuna kile ambacho hawakupanda. Baada ya muda, kamera za CCTV zinazonasa picha hata wakati wa giza zinapata picha za wezi walioingia mle dukani. Wanafungua mlango na kuanza kutoa magunia ya mchele, sukari, mafuta ya kupikia na bidhaa mbalimbali. Utadhani ni mahamali, kumbe ni wezi. Picha za CCTV zinaonyesha wakisafirisha bidhaa hizo bila ya wasiwasi, giza likiwa kwao kama kinga kwa maovu wanayotekeleza. Wanaonekana kuzunguka mle dukani wakitafuta chochote cha thamani, ikiwemo mitungi ya gesi ya kupikia yenye thamani kubwa, kwani haiwezi lipuka. Na muda si muda, kamera zinawanasa wezi hao watatu ambao nyuso zao zinaonekana kikamilifu licha ya giza, waking'oa sefu ya pesa, juhudi ambayo ilimwangusha mmoja wa wezi hawa chini, na baadaye wakiisafirisha sefu hiyo iliyokuwa na pesa kiasi kisichojulikana. Wezi hao walichomoka na pesa pamoja na bidhaa zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3. Sefu hiyo ilipatikana katika eneo bunge la Kikuyu baadaye. Polisi wamewaomba yeyote aliyewatambua wezi hawa kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Lang'ata ama kituo chochote kingine cha polisi, huku duru za kuaminika zikieleza kuwa mshukiwa mkubwa katika wizi huo anayejulikana kama Njenga alionekana mwisho katika maeneo ya Thogoto, Ongata Rongai na Ruiru. Uchunguzi bado unaendelea.